Hivi wewe na Suti Bega mshayamaliza na mnaongea kwa sasa?
Hatuongei. Ndio kama nilivyokuambia awali, mimi sinaga shida na mtu. Mimi ukiniona unaweza kusema unaweza kufanya kila njia unikwaze, lakini mimi sikwaziki kwa sababu mimi nahitaji sana watu. Kazi yangu inahitaji sana watu. Kwa hiyo nikisema nianze kununiana na kila mtu katika hii dunia, nitakosa kile ambacho nakitaka. Mimi sinunii mtu, labda mtu aninunie mimi, na nikimuona mtu mimi nitamuongelesha, maisha mengine yaendelee.
Lakini hamuongei.
Hatujakutana, hatuna mawasiliano. Ameniblock simu za kawaida, WhatsApp na nini, na mimi nimemblock. Kwa hiyo labda sijui tukikutana huko mbele ya safari, lakini nikikutana naye nitamsalimia kama Muislamu mwenzangu, kwa sababu vitu ni mitandao, si vitu vya kawaida.
Unahisi ilikuwa sahihi kupanic kwa vile vitu ambavyo vilitokea?
Kwa situation ambayo ilikuwepo na yeye, sijui yani mpaka sasa hivi ninawaza sababu kubwa ya yeye kukasirika ni nini, sijajua. Sijajua mpaka yeye kuposti na kufanya vile alivyofanya, sijajua mpaka sasa hivi. Either kumposti yule mwanamke hakupenda mimi kwa sababu yeye ndo kanikutanisha na yule mwanamke, umeelewa eh? Na ndo akawa swaiba wangu. It means mimi roho yangu ilivyo, mimi hata kama wewe swaiba wangu, nikiona unaenda tofauti, mimi nakukana, mimi nahamia huku upande mwingine. Yaani mimi sitojali chochote. Umeelewa eh? Niko hivyo maisha yangu yote. Wewe nifuatilie kwa uzuri kabisa. Mimi nikikuona upo tofauti, labda unamsumbua mtoto, unamnyanyasa mtoto wa watu, siwezi kuwa upande wako, nitakuwa upande mwingine. Kwa hiyo labda hakupendezwa mimi navomposti yule mtoto. Lakini hakuna kingine chochote.
Kwa haraka haraka unavyohisi kwenye maisha yao ya mahusiano, Suti ndo ameachwa au yule bibie ndo aliachwa?
Suti ndo kaachwa. Kuacha kaachwa. Mwanamke ndo alishindwa. Vingine siwezi kuzungumzia hapa kwa sababu nitamtia tena matatizoni tena hata yeye mwenyewe Suti. Yalishaisha, basi tufunike kombe mwana haramu apite, kwa sababu ni issue vikubwa sana vya ndani. Watakuja kuzungumziaga wenyewe huko wakishakorofishana. Ila nikiambiwa zungumza nitazungumza.
Lakini mwanamke amepata alipopata, na labda pengine ambapo ni pazuri zaidi.
Hey. Oh.
Hatari.
Mwache yule mtoto. Mtoto kafika mikono salama. Mwache yule mtoto.
Ana enjoy.
Ai, wewe unamuonaje yule mtoto? Unamuonaje kazi? Angalia miguu yake. Afu angalia sasa uje kukutana naye live. Naambiaga kazi, achana na makeup. Usipake makeup. Yaani ile kama keki ile unaweza ukalitafuna ukalinyonga nyonga. Yaani sijui ni davu vipi kazi. Kazi mwanamke. Mashallah, Mungu kaumba mama kalea, alhamdulillah.
Hapo uliniambia bwana Suti ndo alifanya umfahamu yule mwanamke. Naonaga sometimes mpaka watu wanasemaga Juma mkavu, walimwengu wanaona kuna namna huagi na msimamo.
No, ni kweli Suti kiukweli, yani siseme uongo. Kwa sasa mwasi mimi ningemjuaje? Suti alikuwa rafiki yangu, alikuwa ndugu yangu toka anaanza anauza rosheni. Sisi ndo mimi nimeanza kumpromote, tumempromote mpaka pale alipokuwa leo watu wanamjua Suti. Kwa hiyo na ananijua, ninamjua, tunajuana in and out. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna mtu anayekuja sasa hivi na neno la Suti Bega akanidanganya mimi. Never ever. Never ever. Kwa hiyo namjua, hasira zake nazijua, furaha yake naijua, roho yake naijua. Kwa hiyo hakuna atakayekuja kunidanganya. Kwa hiyo yeye Suti alipopatana na yule akaja kututambulisha sisi, mimi, Shekinde, Hamisi Hector, kwamba jamani ndio tulikuwa kwa familia yake. Jamani huyu ndo shemeji yenu. Sawa, tukampokea, tukaishi naye vya kuishi naye. Mengine haya matayasari tu ya dunia. Umeona? Kwa hiyo hata sigombana, kuachana sio wadui. Watu wanaachana na wanakuwa familia, wanakuwa ndugu, wanashauriana. Yule mwanamke kasoma, ana vingi kichwani. Unajua taaluma yake ni mwanasheria eh?
Na kulikuwa na maneno kwenye swala hilo la kusoma Juma, wewe hebu tuambie leo ukweli.
Yule ni mwanasheria.
Alisomeshwa.
Hajasomeshwa na mtu yoyote. Tusiseme uongo. Unajua tusiseme uongo. Yule mwanamke Chidi kakutana na yule mwanamke, mwanamke ndo anamalizia elimu yake chuo. Kagradu, labda alichangia kumtengenezea suti. Kweli, kwa sababu hiyo pia sikasomesha. Kutengeneza suti pia ndio hata ukitoa kidogo pia ndio umeshasomesha. Umeona, labda niseme kwa staili, lakini kasomesha na wazazi wake, alhamdulillah kipato kipo, wana uwezo mzuri. Kwa hiyo mengine jamani tusipotoshane. Hakuna alimsomesha mwenzie. Umeona, ila wamesaidiana kwenye majukumu madogo madogo. Kama mume ilikuwa ilipaswa lazima kumsaidia mke wake.
Sawa, kuna mengi bwana, tumalizie kwa sababu unasubiriwa kule bwana Sheikh Juma Zailisa bwana ndugu yetu. Wapo wanaosema hii ndoa mbona kama ya mchongo, wanasema kama jambo halipo, kuna wanaoona kama lipo serious. Zailisa kaolewa kweli au kwa kudadavua kwako?
Zai kaolewa kweli. Zai kaolewa na bwana Saidi kutoka South Africa.
Kamuoa kisirisiri, na walikuwa wanafanya kisirisiri sana watu wasijue. Mimi nikapigiwa simu na mtu wake karibu kabisa kwamba Zai kesho anaolewa Ijumaa. Mimi nilivyompigia simu Zai, Zai akawa anachekesha, lakini baadaye akaja akaniambia ukweli, bwana kweli mimi nitakualika shughuli kwa sababu hii ndoa ni asiri, kwa hiyo wewe vunga tu.
Takualika shughuli,
Nikamwambia family lie, kaolewa na uzuri mwenyewe Zai, mimi shemeji yangu alishalionyesha, namjua bwana Saidi, kwa hiyo havikuwa vigeni kwangu mimi. Havikuwa vigeni.
lakini ndoa ilikuwa hii.
Ndoa ni kweli, asije akaifanya kiki. Zai ameolewa kweli. Zai nyota ya ndoa anayo, alhamdulillah. Dada yangu hapendi, Zai hapendi kuzini. Hilo tumsifie.
Mbona na mchamba yule mzee wetu wa Instagram anasema binti mdogo ana ndoa 6.
Zai anakosea. Sasa sio binti ndogo. Bora ukiona binti anakimbilia kuolewa, huyo mpongeze, apendi zinaa. Huyo anapenda uhalalishi, akae ndani na mume wake atulie. Leo hii tunamsema binti mdogo ana ndoa 6, mnataka awe barabarani, mtasema binti msanii huu changudoa, msanii huu anajiuza. Haipendezi, haileti picha nzuri. Kwa hiyo mtu anapofanya jambo la heri la kumpendeza Mwenyezi Mungu, apigiwe makofi. Zai anapenda kuwa mke wa mtu, anapenda kutulia, apendi loka na Sumani kesho Abdalla. Wanazeeka wanawake mapema kuliko wanaume.
Hivi unaamini Zamaradi anaweza akadaiwa mshahara wa miezi 4 na Sare Class?
Inategemea. Inategemea, yani hiyo ni kawaida. Yani kwenye makampuni hiyo ni kawaida tu. Miezi 4 miwili mpaka miezi 6 ikiwezekanika.
Inawezekana.
Inawezekana, hiyo ni kawaida tu. Lakini sasa sijajua makubaliano yao wao wenyewe yapo vipi. Wewe usione mataasisi makubwa mengine, mbona mtu anakaa hata miezi mingapi, miezi mingapi? Ni kawaida, ikifumuka bosi anakuja na walipa wote mishahara vile inavyotakiwa. Sema tu uwe na ustahimilifu, na ndio maana unapoingia sehemu uwe na kifua, uwe na kaba, uvumilivu upo. Sio kila sehemu, makampuni yote duniani. Yote duniani. Mwingine hapo tarehe 40, wengine wanakaa mpaka miezi mingapi, hakuna ambayo imenyooka. Wale nao wanategemea labda matangazo. Matangazo haya, utendaji wako wa kazi ndio unaleta pesa. Kama hujafanya kazi vizuri, hiyo pesa inapatikana vipi? Sinabidi mvumilie. Kwa hiyo alitakiwa naye awe na subira. Ongeza juhudi, bosi apate matangazo. Matangazo ndio yanaleta mshahara. Kwa hiyo mshahara wako utapata. Sasa kosa la bosi liko.
Ilikuwa sahihi kwa Abdul Writer kuwazuia wasanii wake wa Kombolela kufanya interviews tena na Sare kutokana na hiki kilichotokea?
Sina uhakika kama Abduli rafiki yake mkubwa ni Saleh. Umeona? Kwa hiyo sina uhakika kama Abduli kakatazwa labda na Zamaradi wale wasanii wasifanye interview na Saleh. Hilo swali lilikuwa la mwenyewe Abduli, kwa sababu ukiangalia situation ilivyokuwepo ndio unaweza kusema labda Zamaradi kamzuia si nini, kumbe kuna wao wengine labda wenyewe wamegombana, kwa sababu sasa hivi wameunfollowiana. Abduli kama unfollow Saleh, huwezi jua, you never know kuna siri gani ndani ambayo inaendelea.
Sawa bwana Juma, sisi nimalizie bwana kwa ndugu yetu Shuu bwana, Shuu Saloon na bwana Deo.
Bwana Deo, Ankali Deo. Deo ana mambo mengi hatari.
Hivi Deo na Shuu nani ambaye amemwacha mwenzake?
Deo kaachwa.
Deo.
Deo Bwana Deo kaachwa.
Bwana Deo gani?
Bwana Deo kaachwa, hali yake ngumu sana. Bwana Deo yeye bwana yuko kuzamia DM sio shida zake. Bwana Deo nikwambie kitu kimoja. Si niseme hii, si hata na dadangu mimi mnafiki. Deo kamtongoza mpaka Zai Kijiwe Nongwa. Dai. Nikamwambia dadangu koma we. Tulia hapo hapo vile hapo matangazo. Kamfa yote kamtongoza mpaka Zai Kijiwe Nongwa.
Mambo yote yale kufundisha fundisha mahusiano hii.
Achana Shiboti. Zai Kijiwe Nongwa. Kapita naye.
Kabisa naye.
Zai kaambia stop. Nina mume wangu mtoto, kuwa na adabu.
Kusema DM sio shida zake.
Ai, Deo.
Umesema vile vya matangazo maana Deo anapenda sana kulelewa.
Deo kachangamka sasa. Deo ana hela gani jamaa? Deo si kama mie tu. Tukimka hewala tukilala alhamdulillah. Sasa hali yetu zinafanana mimi na Deo.
Kwa kwenye hili unaamini Shuu pengine alikalamikia kama ambavyo wanasema kwenye ndoa yao?
Unajua nikwambie kitu. Kuna vitu vingine unaweza sijui vya ndani zaidi, lakini ukishakuwa wanandoa uvumilivu ndio unatakiwa kwenye ndoa, lakini sasa usizidi sana. Mwisho wa siku una maradhi, tutaleteana maradhi ndani ya nyumba. Kwa hiyo labda kaona Shuu mwenzangu huyu anaruka sana, umeona vizuri, anaruka sana, kwa hiyo sasa basi ninachokitaka mwisho wa siku nitakuja kukipata.
Ila Shuka toboka sana.
Ah, Shuka tu lazima kutoboka, Shuka mfungulia duka, Shuka mpeleka China, Shuka fanya nini, Shuka mtoa nongo za pua, kamwe Anko Deo anatizamika sasa hivi, jimu analipa kwa siku sijui 10,000 na ngapi. Ah, tafadhali wewe. Ah, huyo Shuka mpaka anakutengeneza shape, mtoto mlito awe mzuri.
Walimwengu anasema bwana dada yetu Esha alikuwa ashaingia kingi. Ilikuwa kidogo tu.
Unajua nikwambie kitu? Mtu akikutongoza, wanawake wote, hakuna mwanamke ambaye hajatongozwa na mwanaume yote. Hata kama mke wa mtu, watoto wanatongozwa. Sijui kwa dadangu Esha Buheti, sawa. Ukitongozwa, Eshe katongozwa na Anko Deo. Umeelewa? Kutongozwa na Anko Deo, lazima ujipakule manyama kidogo uende kwa mume wangu, nimwambie mume wangu nimetongozwa, mume naye kidogo ateteleke. Maana wewe mwanamke hata kupigwa mruzi, upigwe mruzi utajiona na bahati mbaya. Kwamba japo umenioa mume wangu, lakini hebu angalia huyu mume wa fulani ananisumbua. Ili kama alikuwa wivu kwa upunguza auongeze. Ile apunguze.
Au kama alikuwa na mambo mengi
Ile nimemsifu Esha Buheti. Yaani pale 100 mia 10 over 10. Yaani kapitili kaweza. Lakini jambo la kutongozwa na kumwambia mume, hapo kuna mtihani kidogo.
mtihani, maswali.
Ah, sio swali, mtihani kidogo, kwa sababu tuseme Eshe ni msafi 100%. Yaani toka ameolewa ni mume wake huyo huyo ambaye yuko naye mpaka leo hii, hajasumbuliwa hapa katikati. Hakuna magomvi katikati. Kwa hiyo kama kaamua ndio okay, sawa, faraha zipo na vitu kama hivyo na nini. Sawa, kumtongoza mke wa mtu ni dhambi, ni vibaya. Si you never know, huwezi jua. Unajua mimi Hamadi ni mdogo wangu eh? Mdogo wangu nimemlea mimi hapa, nimemlea mimi hapa Hamadi kwetu mama, yani tulikuwa kama family friend. Alikuwa anacheza mpira na mdogo wangu. Ndio nilipomjulia pale. Kwa hiyo unaweza ukarukaruka sana, mtu mmoja akaja akakutuliza. Labda bwana Hamadi kamtuliza Esha Buheti. Tusimalize maneno ya uongo tukaongea uongo hapa bure ambao sio mzuri.
Kumbe watu hawajawahi kuchepuka.
Kumbe mtu hajawahi kuchepuka baada ya kuolewa. Kwa hiyo labda kafika kwa mwamba. Mwamba si unamjua mcheza mpira, misuli na nini na nini. Anakula vizuri, samaki mkubwa huu hapa. Sasa afanye nini? Esha Buheti tena mamako ikifika usiku miguu inatetemeka hivi. Nalia.
Sana mji una mambo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.